Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusalimiane kawaida yetu, tusalimiane hewani. Wale mko na furaha, wale mlikasirika, wale mmepata chakula cha mchana, wale haujapata, na hata wale umegombana na mtu yoyote, inua mkono wako hewani, tusalimiane. Haleluya. Sema amina tu. Tingiza mkono wako usikie kama mkono uko karibu ukasirika. Haleluya. Bwana asifiwe. Msalimu aliye karibu nawe umwambie Bwana wa amani anakupenda. Hebu muangalie sura yake, maana humuogopi, ndio umekaa karibu na yeye. Muangalie sura uone dalili ya amani kwa uso wake. Mtu wa amani, meno yake yako karibu kutoka nje, unaona na smile, anatabasamu. Bwana wetu na apewe sifa. Leo tunazungumza juu ya values za mama, yani umuhimu na dhamana ya mama, yani mwanamke ambaye kwa hakika ni kiumbe Mungu aliumba cha pekee sana. Tunataka kuona umuhimu wa huyo mtu, umuhimu wa huyo mtu. Anaitwa mama, anaitwa mwanamke, anaitwa nani, ana majina mengi, anaweza kuitwa hata na dada, ni dada, ni mama, ni mwanamke na majina mengine ambayo sijui. Hebu tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana, uwe pamoja nasi. Mapenzi yako yatendeke tunapolisoma neno lako, tusaidie kuelewa, tusaidie kushika. Twaomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Tunashukuru kwa sababu ninapozungumza juu ya umuhimu wa mwanamke au dada au mama, then hata we mwenyewe kwa wale mmekuja siku ya leo utaona mwalimu wetu ambaye amekuwa hapa ni dada na ametufundisha wanaume wote, kama ni kule bara mahali Kiswahili tunaharibu, ametufundisha mpaka tukang'ethia. Hiyo ni vocabulary ya Kiswahili ambao hautaipata mahali mpaka uende Kenya kule bara na uende kule Central Province mahali wale tunatumia hiyo neno ya kung'ethia, yani unabaki kama swali, kwa sababu msukumo wa vyakula kwa tumbo hatujajua, ndio kunakuwa hata wakati mwingine unasikia inaguruma tumbo, ni kana kwamba kuna radi na mawingu kunataka kunyesha, na ni matatizo. Na hata ukiangalia aliyeko karibu nami hapa akionyesha ishara ni mwanamke, na najua kuna wanaume wanaweza jaribu, lakini si wengi, na wanaume wengi hawajabarikiwa kwa hiyo. Na waliojaribu kubarikiwa kufanya hivi, alitokea huko South Africa akafanya hivi na wakasema alikuwa bandia. Mliona hiyo? Maana kwa lolote ambalo ni la bidii kuhusu mambo yoyote ambayo yanaendelea na yaweze kuwa labda ni ya bandia, atakuwa mwanaume. Yakiwa ya kweli atakuwa dada. Wale kina dada mko hapa, amina tu ndiyo itakaowasaidia. Nazungumza umuhimu wa mwanamke na jinsi alivyo wa thamani. Jambo la kwanza, yeye aliumbwa na Mungu, na alipoumbwa aliumbwa wakati mmoja pamoja na mwanaume. Biblia, neno la Bwana linasema wazi wakati Mungu aliposema na tuumbe mtu, na ndio ningependa tu tuone chanzo, na ndipo tukienda utakuta sehemu nyingi kina mama au mwanamke amepunguzwa dhamana yake na mila katika tabaka mbalimbali na makabila mbalimbali. Mila zao zimefanya mwanamke akapunguzwa dhamani yake na akaonekana yeye ni wa bei ya chini na akakubali. Lakini neno la Bwana linasema, then God said, let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion. Tena inasema let them, that is plural, let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. So God created man in his own image.
In the image of God he created him, male and female. Male and female. Ni wanaume tu wale hawajui kusoma, hawajaelewa umuhimu wa mwanamke. Ni wanaume tu wale ambao pia hawajasoma Biblia, hawajajua umuhimu wa mwanamke. Aliumbwa wakati mmoja na akaumbwa na Mungu. Halafu inasema male and female he created them. Halafu akaongeza anasema, then God blessed them and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over everything that moves on the earth. Mungu aliwabariki mwanaume na mwanamke. Lakini ajabu, hata kama amewaumba hivi, kuna kitu niligundua, mtu anajenga nyumba, anasema anajenga nyumba, lakini kumbe anaweka msingi, alafu anaweka kuta, alafu anaweka roof, anaweka ceiling. Na kuna watu wanaingia nyumba haijapigwa plasta. Na kuna watu wanaingia nyumba imepigwa plasta haijapakwa rangi, lakini anasema alijenga nyumba. Umuhimu na urembo wa nyumba. Jengo lolote linalojengwa, unaweza kuweka tu ujenge lijengo hivi, lakini usimalize kabisa. Unakuta mtu amekaa ndani anaishi kwa miaka 10, lakini anasema bado tunaendelea kujenga polepole, hatujamaliza. Na amekaa ndani miaka 10, na ukiangalia unaona haijapakwa rangi, unaona dalili ya nyumba ambayo haitamalizwa, na mtu anaweza malizika mwenyewe nyumba yake haijamalizika. Hata makanisa, kuna watu wanajenga makanisa na wanaingia ndani, na unakuta kanisa halijamalizika. Ndio sababu halijafanywa dedication, na ndio haijamalizika. Kumalizika kwa jengo lolote duniani na uzuri wa kumaliza nyumba na useme umemaliza ni wakati umejenga na unafanya kitu kinaitwa finishing. Finishing. Na finishing ni ya maana sana. Na ndio nasema creation was never complete without a woman or without her. Ukisoma katika Genesis 2 fungu la 18, fungu la yani sura ni ya pili, Mwanzo 2 fungu la 18, neno la Bwana linasema vizuri kwamba wote walipoumbwa wanyama, siku ya kwanza Mungu alisema let there be light and there was light. That chapter 1 verse 3. Halafu ukiteremuka unasikia baada ya siku ya kwanza akaumba akaleta mwangaza. Siku ya pili aligawa maji, akienda siku ya tatu akasema dunia pakavu, the vegetation itokee. Hata siku ya nne akilete mianga ile mikubwa ambayo ilitokea, mianga mikubwa ambayo ni jua na mwezi na hata na nyota. Ukisoma tena huko fungu la 14 na unashangaa mpaka akaumba na wanyama, na hata Adamu akawekewa hapo akaita wanyama majina. Halafu alipomaliza anaita tumbili majina yao, wanaruka juu ya miti, sokwe mtu wanaruka, kila mmoja ambao walikuwa karibu wafanane wakaenda. Mwanaume alibaki hapo kama ako mahali kuna matanga. Na ndio fungu la 18 inasema si vema mtu huyu awe peke yake. Wewe mwanaume si vema. And let me tell you men, bila mwanamke hakuna mwanaume. Na wanaume leo tungechukuliwa tupelekwe dunia yetu peke yetu mahali petu, ndio utagundua mwisho wa dunia umefika. Kuna wakati nilifanya hivyo, nikasema birds of the same feathers. Nikasema kanisa fulani katika district yangu, kanisa fulani ni kubwa, wamama wote sabato fulani wote mtaenda huko, wanaume wote mtaenda kanisa fulani, vijana wote mtaenda kanisa fulani, na watoto wote kanisa fulani. Nikalete wahubiri wa watoto, wahubiri wa vijana, wahubiri wa wazee, wahubiri wa kina mama, na nikaambia kila watu wakae kwao mpaka jioni. Ni mimi tu nitazunguka na gari huko kote, Lakini nyinyi mkae kwenu. Lakini ajabu, nikatangulia kwa watoto, nikaenda kwa youth. Halafu nikaamua nitaenda kwa kina mama, kwa wanaume nitaenda saa 8. Lakini saa za mahubiri kwa kina mama yalipomalizika, nusu ya wanaume walikuwa hapo saa za lunch. Nikauliza, si muko kwenu, ilikuwaje mmekuja? Kila mwanaume anasema, unajua mama ndiye alikuwa amebeba chakula. Badala na wako na magari, walikuja akadrop watoto, akadrop mama, ameenda na gari. Badala aende na chakula, ameacha mama hapa na chakula, ameenda huko amerudi. Halafu wote baada ya kula lunch, wengine hawakurudi. Na nikagundua kuna matatizo hapa. Inasema kwamba creation was never complete without her. Kwamba Mungu alipoumba, aliumba vitu vyote mpaka dakika ya mwisho, na mwanaume akabaki hapa na upweke. Na ndiyo fungu la 18 inasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndio ile fungu tulisoma jana, alisema I'll make him a helper or a helpmate, ambaye ni wa kufanana naye. Na kweli mwanamke ndiye alikuwa wa mwisho kuumbwa. Na nataka nikuambie, ukisoma fungu la 31 sasa, chapter 1 Genesis verse 31, baada ya uumbaji kukamilika, fungu linasema kwamba tazama, chochote ambacho Mungu aliumba ni chema sana. Baada ya mwanamke kuumbwa. Leo ninaongea juu ya uzuri ya mwanamke. Tutakuja kuongea uzuri wa mwanaume. Kesho nitaongea hatari za mwanamke, women under attack, hatari. Na kwa sababu wewe mwanamke, wewe ni wa thamani, wewe ni wa pekee. Uumbaji wa Mungu wote ndio ukamilike, wewe ndio finishing. Yaani uumbaji ulikamilika baada ya mwanamke kuumbwa. Mwanaume akafurahi, kila kitu kikawa sawa. Na nataka nikuhakikishie na nikuelezee jambo la pili na la tatu ni kwamba you are the last born of the creation, the entire creation. Kwamba ulipoumbwa hakuna kitu kingine kiliumbwa na uumbaji ukamalizika. Kwa hivyo wewe ndio wa mwisho katika uumbaji. Wewe ndio finishing ya uumbaji, na uumbaji haungekamilika bila wewe. Na ajabu, mwanaume aliishi na upweke. Hata kama aliishi kwa masaa, ni kwa upweke. Ndio Mungu akasema si vema mtu awe peke yake. Maana yake hiyo inakufundishaje nikisema si vema? Mwanaume yoyote ambaye amekomaa na hujaoa na hauko shuleni na bado umekomaa, nataka nikuambie haufanyi vizuri kama hujaoa. Si vema uishi peke yako, si vema. Na niongezee tu kwa ufupi niseme hapo, hata kama si hiyo ninazungumza, lakini niseme kuna wanaume wana mtindo wa kufanya kazi mjini na mke wake ako reserve, mahali ameweka ng'ombe, ameweka kuku, ameweka mbuzi. Ulipomtoa kwao, hukumtoa kwa sababu ya ng'ombe na mbuzi. Ulipomtoa kwao, hukumtoa aje amwache kwa wazazi awe analima. Kama ulitaka mtu wa kulima, ungetafuta ng'ombe kubwa mbili ambao zitakusaidia kulima shamba. Huyu ambao ulileta mkamuacha awe analima, hakuwa amezoea kulima kutoka kwao. Na vile alivyokuja, alikuja kwa ajili yako. Na mbingu inasema si vema ukae peke yako. Sasa uko mjini Mombasa, uko peke yako, na yule hajaoa ako peke yake, na huyu alifiriwa ako peke yake, nyote watatu, yule hajaoa, aliyefiriwa na wao umeoa, nyote mko peke yenu. Kuna mmoja hapo anafanya kinyume cha mapenzi ya Mungu. Na ninakusihi mwanaume, mwanamke ni wa thamani sana, kwa sababu mbingu inasema hivyo. Anatukwambia maisha yako mwanaume siku zote yanakaa yakiwa boring na yanakuwa sad bila yeye. Na wale mumeoa ni mashahidi. Mwanaume akienda safari kwa wiki nzima, na wakati anarudi, akifika karibu na boma akute watoto wanacheza, anauliza swali. Anauliza swali gani? Hata auliza mama yenu yuko wapi? Anauliza ni nani yuko nyumbani, ili watoto wasigundue ni nani yuko nyumbani. Watoto wakisema hakuna mtu, sasa anakuwa very specific kwa swali lake.
Mama yenu yuko wapi? Hiyo kuuliza nani yuko nyumbani, kuna kila alikuwa anatega bila watoto kujua. Lakini watoto wakisema hayuko, ndio watauliza mama yenu yuko wapi? Kwa bahati mbaya ama nzuri, watoto wajibu kulipatikana shida mahali fulani, alienda jana. Anakaa wapi? Na ameisha nguvu kabisa. Na kwa bahati nzuri, uende tena kwa boma kama hiyo, ukute mzee ameketi hapo na mumekuja wawili watatu. Mzee anakuambia wenye hapa hawako. Unashangaa yeye ni nani hapo? Wanaume wote wanang'ang'ana ndio kichwa cha nyumba. Lakini kuna kitu kimoja, mama, nataka nikuambie wewe ni wa thamani sana. Na bila wewe maisha ya mwanaume ni very shaky, anakaa wasiwasi. Sisi wanaume unatuona tuko na nguvu ya mwili, na ukisikia kukurukakala inatokea, niko tayari kupigana na ni wewe ninalinda. Na ukweli ni kwamba bila wewe wanaume wote wale unatuona hapa, wengine warefu, wengine wafupi, wengine wanene, wengine wembamba, wote wanaume wote mbele ya mwanamke wako, lakini hawana nguvu. Hiyo nitakueleza baadaye. Na nataka nikuhakikishie sababu ya nne ya kuonyesha kwamba wewe ni wa maana zaidi. Ukisoma katika Genesis, tena katika hiyo kitabu cha Mwanzo, Shetani alipokuja bustani ya Edeni ili aangushe dunia, hakwenda kwa Adamu. Na Adamu alikuwa mwanaume mrefu kushinda wanaume wote walioko hapa. Hakwenda kwake. Alienda kwa mwanamke, na alipomaliza kuongea naye na akahakikisha amemwin, Shetani alimaliza kazi. Alijua hiyo kazi ingine imebaki, mama atafanya. Na nataka nikuhakikishie wewe mwanaume mbele ya mwanamke, nataka nikuhakikishie wewe ni wa maana, una nguvu ya mwili, lakini mbele zake wewe ni hesabu kidogo. Akiamua kufanyia mahesabu mpaka uende ukiokota makaratasi hata hii Mombasa. Mwanamke akitumiwa na Ibilisi aliangusha Adamu. Mwanamke akitumiwa na Ibilisi kule Misri, mashati iliraruliwa kama zilikuwa zikivaliwa shati ama majoho. Yule mwanaume alitumua mbio, lakini nguo iliraruliwa. Mwanamke akitumiwa na Ibilisi, mwanaume aliua wanaume zaidi ya 7,000 akitumia joo ya punda, akawaua kuwafyeka kama sukuma wiki, lakini mbele ya kamama kamoja hivi aling'olewa macho na akabaki kama yeye ni posho mill pale, ni kusagia wengine unga. Samson mwenye sifa, mwenye nguvu ya ajabu. Tunasoma katika Biblia alishika boya na zingine, alifanya maajabu huko, mwenye nguvu, alipigana kupigana, lakini mbele ya Delila aliisha, aling'olewa macho, alinyolewa. Ni wanaume wangapi wamenyolewa dunia hii? Wamenyolewa mpaka wakanyolewa nyumba zao, wakanyolewa kazi zao, wakanyolewa akaunti zao, wakanyolewa, wamenyolewa. Na wengine wamekwamia Mombasa, na ukiona hata wengine hawajajenga, walinyolewa. Na ukiona hata wengine wamekaa wagonjwa, ni kunyolewa. Wengine hawaoni, wamekutana na Delila, wamenyolewa. Nataka nikuhakikishie, mwanamke akitumiwa na Ibilisi, nataka nikuambie hii dunia hatuwezi ishi. Tunanyolewa mpaka ndani ya nyumba, unanyolewa. Iko mwimbaji mmoja anaitwa Joseph Mwaura. Yeye anaimba wimbo wa Kikuyu, anasema kwamba hata wanaume tuko na nguvu ikiwa tunaishi na wezi kwa nyumba. Ni wimbo, ni wimbo, ni wimbo. Mimi semi wa mama ni wezi, lakini anasema akitumiwa na Ibilisi anaweza kuwa. Lakini nataka nikuhakikishie, mwanamke alitumiwa na Ibilisi, dunia ikaanguka. Maana yake hata shetani anajua ukweli, hata shetani anajua wewe ni kiumbe cha pekee. Wacha nikuhakikishie, wewe ni wa pekee, na ndio unajulikana pande zote mbili, you are very special and very powerful. Na sababu hiyo, vile shetani alitumia mwanamke kuangusha dunia, halafu ukisoma katika Biblia unashangaa naye Mungu alitumia mwanamke Kwa kuokoa ulimwengu. Wanaume, we are only spectators. Michezo yote inachezwa, unakuwa switched on, unaingia kama robot. Unafagia kule, unaambiwa ufagie. Na ndio unaona hata kwa kuokoa ulimwengu Yesu akazaliwa na mwanamke. Pasipo participation ya mwanaume. Wewe hukushiriki, yani unaangushwa pu, halafu unakuja kuokolewa pa. Yani hii shughuli zote za kuangushwa ni mwanamke. Shughuli za kuja kuokolewa ni mwanamke. Yesu anatumia mama, alizaliwa na mwanamke. Na ndio nasikia ilikuwa mimba ya Roho Mtakatifu. Mwanaume hukutakana ukaribie. Nataka nikuhakikishie, mwanamke ni kiumbe cha ajabu. Na ndio sababu anaitwa mama wa taifa. Kisikia mtu yoyote anatawala, na hii nataka niongee tu kwa sauti ya chini, hata sisi wachungaji, mahali popote kuna kiongozi, kiongozi ambaye ako na good relationship na mke wake, nataka nikuambie nusu ya uongozi wake ni mke wake, hata katika taifa. Na ndio nasikia hata Herode alionywa na alionywa na mke wake. Na kuna mtu hapa, hata hapa kwetu Kenya, mwingine alionekana menemene kidogo, sijui ni kofi alipata ama ni nini ilifanywa, lakini akafutwa kazi, alifutwa na akapoteza kazi, na kofi ikaungana na hiyo. Wewe unajua ni wapi, fanya research ujue. Lakini ukweli ni kwamba mwanamke Mungu akamtumia kwa kuokoa ulimwengu. And let me tell you, even during the crucifixion, wakati wa kusulubiwa kwake Yesu, ukisoma pale Calvary, wanaume wote walitembea na Yesu siku zote, bega kwa bega. Wanaenda Kapadokia, wanaenda Kapernaum, wanatoka wanaenda Gerasi, wanatoka wanaenda Galilaya. Wote ni wanafunzi wa Yesu wakigawana makazi, vile atakavyokuwa, atakuwa mfalme na wenyewe watakuwa cabinet ministers. Halafu ikafika wakati wameona ameshikwa na wakaona mateso ya kuuawa, wote wanaume walitoroka. Hata pale msalabani hakuna mwanaume alikuwa isipokuwa wa mama. Mwanamke ni wa thamani hivi. Alishiriki dunia kuanguka, alishiriki dunia kuokolewa, alishiriki mwanamke huyo huyo Yesu akisulubiwa, na hata alipofufuka, nani wa kwanza kujua? Mwanaume ako wapi? Hata wewe ukipima hapo, ni wapi umeona mwanaume hapo? Nataka nikuhakikishie wewe mama ni wa maana sana. Ukweli wewe ni wa maana. Na nataka nikuhakikishie mama, Mungu alikuumba ukiwa kiumbe cha ajabu. Kwamba wakati umeamua, wamama vile wameumbwa naturally, wakati ameamua jambo anaona ni la kweli, huamua na roho yote. Kwamba wakati umemchumba mpenzi wako, na ulipomchumba, hata wale ambao mlioana zamani, uwe na flashback uone, ulipomchumba na ikafika mnaoana, aliamua kabisa yeye ni wako, na akahama kwao, akaacha baba, akaacha mama, akaacha ndugu zake, na wote aliwaacha, watu karibu 8, 9, 10, akaja kuishi kwa mtu mmoja. Na ukimuuliza nasema, nilipokuwa kwetu nilikuwa na upweke, nikaamua kuja. Unashangaa ni wapi kuna upweke? Hapa amekuja mtu ni moja, kule ametoka watu ni 9. Mwanaume haachi watu wao, lakini amekuja kwa roho moja, kwa roho safi. Ni kiumbe ambacho Mungu aliumba, akigeuka kwa mazuri anafanya mazuri. Na wewe mama, nataka nikuhakikishie na nikuambie wewe ni wa maana. Shida tu ni kwa sababu wamama wengi hawajui ni wa maana. Mwanaume haponi bila wewe na watoto hawaponi bila wewe. Na nataka nikuambie ndio sababu unaitwa mama wa taifa. Na wacha nikuhakikishie, watoto wote wanaume niwaambie leo, watoto wote wale uko nao, wawe ni watatu ama ni wanne, nataka nikuambie mapema, hao watoto uko nao si wako. Katika documents zote zile zinaandikwa, mimi ni Bwana alitubariki, tuko na vijana watatu wakubwa. Anaitwa Njuguna wa Mbugua, mimi naitwa Joshua Mbugua Njuguna, na yule mwingine anaitwa Daniel wa Mbugua. Lakini ukweli wote wanaitwa kwa jina langu wote kwa documents zao. Lakini in reality watoto ni wa mama.
Ukweli mtupu, wewe ndume umewekwa hapo usaidie kulea hii watoto, usaidie kulea wasome, wavae, wafanye, waendelee. Uko hapo ufanye hiyo kibarua yote ya kusaidia waendelee. Lakini ukweli ukitaka kujua, wakati mwingine niliambia wengine, wakati mwingine mkiwa katika familia ama mkiwa wengi, hata mkiwa katika safari, mahali mko na watu wowote, gari iende kama ina lose control na uone imeenda kama inastaga inaenda huku na huku, unasikia watu wote wanalia ndani ya gari. Wanaita nani? Kila mtu anaita mama yake, hakuna mtu anaita baba. Maana wewe baba haupo katika hiyo shughuli. Yaani biologically wewe ndiye baba, lakini ni reality uhusiano wako na watoto wako huwa kidogo. Utakaa hapo utishe tu unawapenda, na wewe ndiye baba, unanunua kila kitu, mali ni zao, na unaonekana hata unabeba katoto, lakini beba tu. Mumeachana na yule msichana wa kazi kwa nyumba yako na kidogo tu, umeshinda yeye na percentage kidogo, maana huyu ameajiriwa, wewe hujaajiriwa. Utafanya hii kazi full time mpaka utakapomaliza, lakini hao watu unalea wana mwenyewe, hawa wana mwenyewe. Yaani uhusiano wa mtoto na mama, alilishwa miezi 9 kutoka kwa mama, akalishwa, alibebwa miezi 9, wewe hukubeba kitu. Hata kalipozaliwa mama ndiye alihangaika naye, amekaosha, amekaosha na katunza, kanajisaidia kwa mikono yake. Haikufanyika hivyo kwako. The attachment is very strong, iko hivi. Na nataka nikuambie, mama ni wa thamani kwa kila mmoja, hata wale wote mmeketi hapa. Nataka nikuhakikishie, kuna wale ambao baba yake na mama yake wamekufa. Hata mimi wazazi wangu hawako. Lakini kama leo malaika wangekuja wawaite familia yenu waseme, kutoka mbinguni amri imekuja inasema wazazi wako mmoja atafufuliwa mkae naye miaka ingine 10 kuanzia leo, na nini agizo kutoka kwa Mungu. Na nyinyi kama familia muamue leo ili agizo lirudi mbinguni, na leo baada ya masaa 3 mmoja atafufuliwa. Lakini msipoamua ni nani, hakuna mtu atafufuka. Unafikiri watu watasema nani afufuliwe? Straight mama. Hata mimi mwenyewe ninayehubiri hapa ningeulizwa, nasema oi, kwa jina la Yesu, jina lako litukuzwe, lete mama. Na baba mahali baba yuko afuatwe afe tena, afe mara ya pili, lakini mama afufuke. Mama, wewe ni wa thamani, wacha nikuhakikishie, usijidharau. Hata kama hujasoma mama, usijidharau. Mume wako anajua wewe ni wa thamani. Hata ukiona anakufanya fanya hivi kama towel ama anakufanya hivi kama serviette, nataka nikuhakikishie wewe mama ni wa thamani. Hata kama hujasoma, wewe ni wa thamani kwa watoto wako, wewe ni wa thamani kwa mume wako, wewe ni wa thamani kwa hao watu mahali umeolewa. Watajua siku moja. Bora uwe mwaminifu na ufanye haki yako. Hakuna kiumbe cha pekee kama wewe. And let me tell you, ladies, sauti yako ni very strong kushinda bunduki. Risasi inalipuka, watu wanastuka. Yako haistahili kutoka kwa kishindo. Tumia maarifa, toa sauti nzuri kwa mume wako, sauti nzuri. And let me tell you, ni very powerful. Inatoa wallet kutoka kwa mfuko, wallet yake anaitoa, na hata unashangaa hata checkbook anaitoa. Sauti tu, sauti tu. Na wakati Delila alijua hiyo sauti, Samson aliisha. Sauti yako ni ya maana. Hupaswi kutoa ukali, hupaswi kujishika kwa kiuno mbele ya mume wako, ujishike kwa kiuno kama kikombe. Usisumbuke kung'ang'ana na watu wengine. Wanaume wanapenda watu wa kushindana nao. Tumia maarifa. And let me tell you, nilikuwa hapa Mombasa kule Malindi nikifundisha. Alafu tukaanza kuongea juu ya wanaume, wanawake wote katika familia. Alafu mama mmoja akasema kina mama wako na senses ya 6. Alafu mwingine akaanza kugombana akasema sivyo, hata sisi wanaume ni werevu. Lakini ukweli and the reality ndio hiyo.
Mama huyu akitaka tu kuwachochea wanaume ili wakasirike, kasema kule bustani ya Edeni tulipoongea na tuliongea na shetani, nyinyi mlipata tu tunda, mlijua tuliongea mpaka wapi, na maneno hiyo ingine ambayo haikuandikwa mnayajua. Hiyo ni kuchomea wanaume ili wachomeke. Lakini nataka nikuambie, mwanamke wewe ni wa thamani, mwanamke wewe ni wa pekee. Na nataka niwaambie leo, hakuna mwanamke aliumbwa kwa sura mbaya. Usidanganyike. Ukisikia Miss Mombasa, Miss Kenya, Miss Africa, hiyo wako na zile ambazo wameweka qualifications za kwao. Kabla sijamaliza ama ninapomalizia, nataka nikuambie hakuna mwanamke ana sura mbaya. Kama wewe ni mweusi kama Njuguna, huo ndio urembo ambao Mungu alikupatia. Usimame nao. Na hata kama meno yako yamekaa kama ulikuwa umeuma mchanga, rangi kabadilika, usiogope. Hivi ulivyo, hata kama yamepanuka yakapangana ikabaki na mianya, wakati una smile mume wako anatosheka. Let me tell you, you are very powerful, very attractive. Usijidharau. Hujasoma ndio, huna mali ndio, lakini usijifanye kitu ovyo ovyo. Kuna talanta ambazo Mungu ameweka ndani yako. Ndio sababu uliumbwa na Mungu akasema uumbwe kwa sura yake na utokee kwa sura yake. Wewe haukuumbwa kwa sura ya mtu mwingine. Ni mapenzi ya Bwana uweze kuumbwa. Na watoto wako wanakuheshimu, mume wako anakupenda. Watu wengine wote wasipokupenda, unataka nani mwingine akupende? Hata mume wako asipokupenda. Wakati John 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Wakati Mungu alipenda ulimwengu akamtoa Yesu, wewe mwanamke ulipendwa? Munijibu, ulipendwa? Na Yesu akifa msalabani, wewe ulihesabiwa? Na kama umependwa na Yesu, halafu unakaa kama kuni mbichi kwa mume wako, ati mimi naona unipendi, au ununui nguo, watu wa ukoo wenu hii, hata mama yangu hii, jioni watu hawezi shiba, watu mzee hawezi lala. Wewe umeanza wimbo ambao haueleweki, maneno hayasikiki, na unakaa kulialia, unasema anipeni hii, haununui nguo hii. Ulipotoka kwenu ulikuja kununuliwa nguo. Wewe si ukae ukijua, siuelewe wewe ni wa pekee na wewe ni zaidi ya nguo. Haleluya. Na uelewe wewe ni wa pekee. Tena nataka nikuambie, akili zako na mawazo yako uko juu na uko juu zaidi, hata wengine wako juu kuliko mume wake. Kuna wengine werevu, ndio unasikia watu wanasema kama si wewe mwanamke hao watoto wasingesoma. Kuna wamama wanaona mbali, wana mipango mikubwa. Wewe ni wa pekee. Hapana anza kuona leo jioni, unaona sukuma wiki, sikuachiwa pesa ya maziwa, alafu unaanza kugombana. Wewe ni mtu wa pesa ya maziwa kweli, hata ukipima level yako ni pesa ya maziwa na sukuma wiki. Si uanze kuona mbali, wewe ni wa pekee. Na nataka nikuambie una talanta za ajabu ambao wamama wanajenga manyumba ya orofa. Tutakuja kuongea hiyo baadaye, lakini kesho tutakuja kuona kwa nini wamama wanakaa kulialia, wanalialia usiku, anafura miguu saa yote, anakaa macho imefura, analialia, anavaa manguo haina plan, aye yako hata ako out of fashion, hata haelewi mkiongea digital hajui ni nani walienda huko, nani wamebaki, wamechanganyikiwa. Umeumbwa ukiwa wa pekee, lakini uko ndani ya giza. Yaani watu wanatoka analog, hata hujui walitoka wapi wakienda wapi. Ulibaki zamani gizani, na wewe ukiwa wa pekee hupasi kuwa hivyo. Wamama, Mungu akubariki. Kesho utakuja kuona ili tuone hatari hizo za kina mama, na ndio utagundua ni kwa nini kina mama wengine wanapoenda kuzeeka wanakuwa na sura mbaya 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 mbaya, hata unashangaa nao. Lakini utakuja kuona women under attack, na utakuja kugundua ni kwa nini most of them wako under house arrest. Mambo haya tutaendelea kujifunza. Mungu wetu awabariki. Na wale ambao mlikuwa tangu jana mlikuwa mnauliza DVD zetu ziko wapi, ukienda kwa hiyo basi hapo utakuta meza iko hapo, ziko hapo. Women under Attack utaziona hapo, Men Under Attack ambao utakuja kuongea baadaye kwa nini wanaume wanakufa mapema, utazipata hapo.
Na naamini kwamba Bwana atatubariki. Hebu wamama peke yao wasimame tuombe. Peke yao, wamama peke yao wasimame tuombe. Mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni na katika mioyo yetu, jina lako na lipewe sifa. Utubariki na utuongoze. Kina dada ulisema waumbwe, na wewe mwenyewe ukasema kwa hakika waumbwe ili mwanaume akamilike, waumbwe ili uumbaji ukamilike, waumbwe ili aweze kuwa mama wa taifa, aweze kuwa mama wa nyumba, aweze kuwa mama wa kanisa. Bwana, ninawaombea leo vile wamesimama, wabariki, waandalie ufalme wa mbinguni, wasaidie, waondolee pazia ili aweze kuwa na amani katika moyo wake, awe na amani katika nyumba yake, awe na amani kanisani, awe na amani mpaka katika nchi hii, akiwa na amani ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wasaidie kujifahamu kwamba ni viumbe vya pekee, na bila hawa sisi wanaume hatuna mahali pa kuishi. Bila hawa watoto watahangaika, na bila hao taifa halipo. Bwana, tunawaombea, wasaidie, kila mmoja ajisikie ni wa thamani na ni wa pekee. Hata akienda nyumbani ajue anaenda kwake, si kwa wenyewe. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amen.